Kwa hiyo Allah anachotutahadharisha, la yastawi ashabu nari wa ashabu ljanna, hawawezi kuchukuliwa sawasawa watu wanaostahiki kwenda motoni na watu wanaostahiki kwenda peponi, mchukulie sawasawa. Afahasiba alladhina ijtarahu sayiati, kwenye aya nyingine ya Suratul Jathia Allah anasema afahasiba alladhina ijtarahu sayiati, hivi wanadhania wale watu wanaoishi kwa kujichumia makosa tu hapa duniani, wanahisi an naj'alahum kalladhina amanu wa amilu salihati, kwamba na wao nitawajalia sawa sawa kama hawa wanaojituma katika imani yao na kufanya mema. Hawa wanafanya maovu lakini wanajipa moyo wataenda peponi. Wanafikiria hawa nitawachukulia sawa sawa na hawa ambao wameamini maagizo yangu na wakayafanyia kazi. Saa ma tahkumun, munahukumu vibaya. Hivyo mnavyohukumu, mnahukumu vibaya, kwamba duniani wewe ulikatazwa, uliokatazwa umeyafanya yote, umeamrishwa ulioamrishwa na ukahimizwa ukayaacha yote, lakini bado unajihesabu ni mwema na huna wasiwasi, unafikiri unaenda mahala salama. Wewe na huyu aliyejituma kufanya mema muwe sawasawa? Inaingia akilini hiyo? Ndio Allah akasema saa ma tahkumun, hesabu zenu mbovu, mnahukumu vibaya. Hawatakuwa treated sawa sawa walioamini maagizo halafu wakaishi kuyafanyia kazi, wachukuliwe ni sawa sawa na wale ambao hawakuamini na hawakufanyia kazi chochote. Huko wakenda wote wawe sawa tu. Something never happened, hicho kitu hakitotokezea. Ashabul janna, watu watakaopasishwa kuwa hawa wa peponi, humul faizun, hawa wamefuzu. Faizun inatokana na neno alfauz. Alfauzu maana yake ni matokeo yanayopatikana baada ya juhudi, ni mafanikio yanayokuja baada ya juhudi ya muhusika, ndio inaitwa fauz, sio uteuzi. Haitotokezea kwamba siku ya Kiyama Allah atauliza hawa wapi? Hawa Wazanzibari. Hawa Wazanzibari walikuwa watu wazuri, Waislamu wote, Mzanzibari mpelekeni. Hakuna kitu kama hicho. Mnifahamu vizuri eh? Huendi kuhukumiwa kwa sababu ya location uliyokuwepo. Ulikaa na watu wa kheri, watu wema katika familia yako au kwenye mji wako, na wewe uhesabiwe miongoni mwao. Hapana, kila mmoja atafaulu kwa jitihada yake mwenyewe. Ashabul jannati humul faizun, watu watakaostahiki kwenda peponi baada ya ukaguzi mpana wa matendo yao, matumizi ya muda wao duniani, wanakutikana wametumia dakika zao vizuri na wameyafanya kwa kiasi cha kuridhisha yale maagizo waliopewa. Hawa ndo wamefaulu. Hawaendi peponi kwa uteuzi wala kwa sababu ya kuzingatia familia zao. Na mifano ya hayo imo mingi kwenye Qur'ani, lakini nitoe mifano miwili na nimalizie mada yangu kwa leo. Mifano miwili imo katika Suratu Tahrim, aya zake za mwisho ni aya ya 10 mpaka ya 12. Sura ile ina aya 12. Kwa hiyo hizi aya zake za mwisho ndo zinatupa mifano ya watu. Daraba Allahu mathalan lilladhina kafaru, Allah amepiga mfano wa watu makafiri, watu waliokufuru. Mfano huwa unawasaidia sana waumini kwa sababu wanapata mazingatio, na kwenye mazingatio watu huwa wanawaidhika, wanapata mawaidha. Ndio Qur'ani ikaja na mifano, ikatoa visa vya watu wa zamani, vyote vina msaada kwetu kama tunazingatia, tunapata mawaidha. Daraballahu mathalan, Allah amepiga mfano, uzingatiwe vizuri. Lilladhina kafaru, mfano wa watu waliokufuru. Maana yake anamaanisha makafiri wa kupigiwa mfano katika dunia hii ni watu hawa, imraata Nuhin wa imraata Lutin.
Ni wanawake hawa. Makafiri wa kupigiwa mfano ni wanawake hawa wawili, mke wa Nuhu na mke wa Lut. Nuhu na Lut ni mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala, wametumwa kuja kuwaongoza watu hapa duniani. Wake zao, companions wao, walikuwa ni makafiri. Si makafiri kwamba wamesema hakuna Mungu au wamemkanusha mtume. Aya inajieleza yenyewe, tuisikilize kwa makini. Hawa wameitwa makafiri si kwamba walikuwa wametoka nje ya ndoa wakafanya kuwasaliti waume zao. Kuna kitu wamefanya, hichi ndo kimetafsiriwa ukafiri. Mraata Nuhin wa mraata Lutin, mke wa mtume Nuhu na mke wa mtume Lut. Hawa Allah kawapigia mfano kwenye ukafiri kwa sababu kanata tahta abdaini min ibadina salihain, hawa walikuwa ni wake wa ndoa, wako chini ya himaya na uongozi wa waja wetu wawili miongoni mwa waja wema, mitume. Kosa lao fakhanatahuma, wamewafanyia khiana waume zao. Fakhanatahuma, wanawake hawa wawili waliwafanyia khiana waume zao. Hawakuishi kwenye zama moja hawa, wameishi zama tofauti. Nuhu katangulia huko zamani, Luti kaja hii miaka ya karibuni wakati wa Nabii Ibrahim alayhi salam. Lakini matendo yao yamefanana, ndo wakatumika kupigiwa mfano, na sisi tujifunze kwa huo mfano, tusiwe katika mfano mbaya. Wamewafanyia khiana waume zao, falam yughniya anhuma min Allahi shay'a. Kile kitendo cha kuwa hawa ni wake wa mitume, wake wa watu watukufu, hakikuwasaidia chochote mbele ya Allah. Waqila dkhula an-nara ma'a dakhilin, hawa wote baada ya kufa wameambiwa nyinyi ingieni motoni pamoja na wenye kuingia. Kwa hiyo kama Mtume Nuhu alikuwa na mke wake mmoja, ndo huyo huyo kamkosa peponi, anaenda Nuhu peke yake. Bwana mwema anaenda peponi, bibi muovu anaenda motoni. Sasa mashekhe wanasema hili neno fakhanatahuma khianatun fi dini, hawa wanawake wamewakhini waume zao, si kwa kutoka nje ya ndoa, wamewafanyia khiana kwenye dini. Huyu mume ni mtu wa dini, ana jukumu la kusimamia mambo ya kheri yaliyotumwa na Mola wake. Mke hakuwa na ushirikiano na mume wake kwenye majukumu yake ya kazi, walikuwa wanapingana. Kuna kisa kimesimuliwa cha nabii mwingine, Nabii Yunus kama sikosei, na sio Yunus, ni nabii atakuwa Yunus au Ayub. Alipata mke mmoja mkorofi, mpaka watu wa waumini wa kawaida wanamwambia, ya Nabii Allah, inna hadhihi almar'a la tasluhu laka bibali, ewe nabii wa Allah, mke kama huyu mbona hakufai? Huyu sio kufu yako, kwa nini unang'ang'ana kukaa naye tu? Akawa jawabu zake anawaambia, mimi nimemuomba Allah subhanahu wa ta'ala anipunguzie mitihani kama mitihani aliyowapa wenzangu, na akaniambia kama unataka upunguziwe mitihani basi muoe mwanamke fulani. Yani kupunguzo kubwa la mitihani yako litakuwa katika kustahamili kuishi na mwanamke huyu. Allah kaumba mwenyewe, anajua viumbe wake. Kwa hiyo kamuoa huyo mwanamke, mke wake wa ndoa, lakini aliyomfika bora hiyo mitihani waliopewa wenziwe. Maana mwanamke mropokaji akiwa na lake halisemei ndani, Anasema nje, na wakati mwingine anamshambulia mumewe hadharani, wakati kuna watu ambao wanamheshimu, wanajua huyu ni nabii wa Allah.